Akuje yeye peke yake.
Tuongee naye kwanza.
Tunaongea na Madam Governor.
Just come.
Madharau gani? Hii nimewafanyia nini?
Tunataka kuongea na Madam Governor peke yake.
Shida iko wapi wakubwa?
Samurega, will you excuse us?
Eh? Tunauliza shida iko wapi? Sisi tumekuja mkutano ya kanisa, shida iko wapi? Tumefanya shida gani na makosa gani? Na mkubwa wenu ni nani? Atuambie shida iko wapi? Mkubwa wenu ni nani? Mkubwa wenu ni nani?
Ndio tumekuita madam hapa.
Madam Governor. Madam Governor, kuja tuongee huko.
Sisi tumekuja mkutano ya kanisa, shida iko wapi? Wangapi Meru County wanafanya mkutano? Mbona mnazuia mimi kufanya mkutano? Mimi nimefanya makosa gani? Hii ni kanisa, tumekuja kuhubiri kama vile wengine wanahubiri, tumekuja mkutano kama wengine. Makosa yangu ni nini? Niliambia county commissioner one week ago, akaniambia iko.
Ura auri kinanda. Ura rukori kinanda kiu.
Niliandikia county commissioner one week ago, nikamwambia nitakuwa hapa, provide security. Sasa nyinyi nimewaona nikafikiria ati mnakuja kutulinda, mnazuia magari zetu kuingia kufanya mkutano kwa nini?
Madam, tuko hapa kwa sababu ya security na security yako na yangu na hata yule. So that is why we are here. Na ndio tumekusimamisha ili hapa kulinda usalama. Hata kama kuna shida ya usalama. That's why permit, hiyo permit yako haikuruhusiwa na security.
Hiyo shida ilitoka lini? Mimi niliandikia county commissioner leo, nikamwambia nitakuwa hapa one week ago. Sasa asubuhi mkutano na tumetangaza mkutano
Ndio imeamua kwa sababu ya
threat gani? Threat gani? Ni kumaanisha hakuna kanisa itafanya mkutano Meru? Mmechukua kiti yangu, mnanizuia kufanya mkutano ya kanisa. Hii ni bishop, nimekuja kuhubiri. Kazi yenu ni kulinda usalama, si kunifukuza. It is very unfortunate. Mbona msipatiane usalama, mimi nihubiri niende? Na mbona asubuhi ndio mnasema tusikuje? Wiki mzima mlikuwa mnajua tutakuja. Mbona hamkutuzuia wiki mzima? Tumetangaza mkutano the entire week kwa redio, kwa TV, kila mahali, na mlikuwa mnajua.
So madam,
Sasa hii siasa ndogo ndogo ya wanasiasa inazuia nyinyi kufanya kazi yenu.
Madam is
It is not right.
it's okay. We understand. But this is
Unajua ni jana nimesikia Senator Kathuri alikuwa analipa vijana, nikasikia MCA walikuwa wanalipa vijana. Sasa badala ya nyinyi kutulinda sisi raia ni kushirikiana na politician ambao hawataki mama. That is the position.
So madam, we have been instructed, tumepewa instructions na the team, the security team that is in charge, that
It is very unfortunate, haki ya pande wewe. By who? By who? Why did you allow a mkutano as a church all the way?
Sikiza, Madam Governor, sikiza, Madam Governor.
Mngetuambia juzi tungecancel mkutano.
So that is why we are here and we are tuko hapa kwa sababu ya security yako.
Mtanifinya mpaka lini? Mtanifinya mpaka lini?
Because hatungependa kuona mtu yoyote ama hata wewe mwenyewe.
Mbona msikae hapa tufanye mkutano muone kama itakuwa na shida? Si mkae hapa tufanye mkutano, haitakuwa na shida. Ni wanasiasa hawataki niweke mkutano.
Ya kina Ndangi jana walikuwa hapa na
Tunasikia raia inasema Lakini watu wa Kathuri Murungi, watu wa MCA ndio wamepanga vijana ndio tusiweke mkutano. Wamechukua kiti yangu. Mimi kama mhubiri sitatoka kuhubiri. Sitatoka kuhubiri. This is very unfortunate.
Just understand for security. Can we cancel
It's very wrong.
today? It has been cancelled.
Mbona
No, watu yako walitafutwa jana, they were not being found.
Watu wako hawakuwa wanachukua simu,
kuna freedom, kuna freedom.
Unaona mtu yako mwenye aleta barua alitafutwa achukui simu.
watu yako hawakuwa wanashika simu, Madam Governor.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu hakuna security, hakuna mkutano itawekwa kwa
Not that, not really, not really.
And what is the ya hiyo number of people?
Tunajaribu protect a number of things.
I'm asking you Andre, niingie hapo nihubirie watu niwaombee, mtulinde niende.
For today, tunakuomba kwa heshima.
Ndio mlikuwa mnauliza maswali mengi, oh, ati msipeane vitu, oh, ati msipe. Nani amewaambia mimi nakuja kuongea siasa?
Tunakuomba kwa heshima leo.
Mimi ni mhubiri, nakuja.
Tunaomba tu kwa heshima leo. Tunaomba kwa heshima.
Madam Governor, tunakuomba kwa heshima.
Hii si mzuri, hata ingekuwa ni wewe au
Tunaomba kwa heshima. Unasikia vile tunaongea?
hii si mzuri.
Tunaomba kwa heshima.
Heshima tu.
Tunasema tunaomba kwa heshima for today. Wacha vile imekuwa cancelled, let's just let it run well. But for today, just as
Hiyo sasa ni hii Kenya itaendeshwa namna hiyo, kwa sababu hakuna vile mpinzani wangu ama mtu ambaye hapendi mama anakuja anasimamisha mkutano wangu anatumia administration.
heshima sana madam, you have a lot of
Wamechukua kiti yangu, nikasema ndio, wacha nihubiri, mimi ni mhubiri. Mmenizuia kuhubiri, mara hiyo ingine mkasema nisikae Meru. Na hiyo ni siasa ya 2027. Walifikiria sasa wamenifukuza, wametosheka. Sasa wataki niweke mkutano. It is very wrong.
just for security reasons, just understand.
Hata nyinyi kubuy sera ya wanasiasa ni mbaya sana. Hiyo si
Kwa heshima for today, even for you, even for you.
security ya nani?
What is said?
Hapana, hiyo si security.
Even for you.
Ah, no, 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 hapana.
So for today, just allow us because it has been cancelled.
Kwani kuna mtu yote tunaona, hakuna mtu tunaona kuna fujo hapa?
Tunaona kukiwa na shida. Tuwaunganishe tu tufanye maombi twende.
Si
Tufanye maombi hata ya dakika 10, tufanye maombi twende.
Madam, hiyo imekatazwa. Imekatazwa.
But it is very wrong.
Imekatazwa na tuko hapa.
Kama siasa inaingia kwa administration, it is very wrong.
Madam, tuko hapa ndio tukiruhusu.
na hii mkutano si ya siasa.
Hii ni mkutano ya maombi.
Hii mkutano ni ya maombi.
Kathuri Murungi na wa MCAs na hao wenye fitina mingi wanasema tusiweke mkutano, na nyinyi mnakubali tu tusiweke mkutano.
Madam Governor, sisi tumekueleza yetu. Sasa
Kama kuna mtu ataumia, I will take responsibility, kwa sababu najua hao watu ni wa kanisa, wamekuja kusikiza injili.
sisi tumekuambia vile tumeambiwa, vile tumeamrishwa na
Sasa hata kama ni kucancel mkutano, inacanceliwa the same day. Same day. Why do you cancel a meeting the same day? Si tumewaandikia barua 7 days ago. Nimeongea na county commissioner 7 days ago. Mna cancel mkutano leo. Na si mkutano ya siasa. Yaani mchukue kiti na hata mkutano sitaweka.
Na ni sheria gani mama amevunja?
Ni sheria gani nimevunja?
Kwa maana nyinyi ni keepers wa sheria. Tunajua polisi ni watu ambao ni wa kulinda sheria. Ni sheria gani ambayo mama amevunja?
Hao hawana shida. Kuna mtu ako na shida hapa.
Madam Governor, we wanted it was
Ango kuuria ugwe ale ango kuuria. Onda cia politicians ri icio bukubingata kana ni uma bwa Kenya.
kando na kando na hata kamera. That's why tulikuwa tunakupeleka kando. Because we wanted you to understand.
But it is injustice.
Yes.
It is injustice na inaniuma kama mama.
Tunataka wewe uelewe ni kwa nini tumeambiwa, ni kwa nini mkutano imekatazwa.
One good week. Mbona mkujana?
That's what we wanted you to understand.
Shida gani mimi?
Unajua,
Mimi niko na shida gani mimi?
madam, unajua
Kukuja kuhubiri ni shida. Nichukue kiti yangu na mnizuie kukuja kuhubiri. It is very wrong. Woni makosa yako ndiretie. Makanisa inazunguka, watu wengine wanazunguka mimi. Hakuna haki.
Si walikuwa wakipeana pesa hapa ili usikuje hapa.
Sasa nimekuja na nimekuja kwa amani. Nimekuja kubariki watu wangu. Shida iko wapi? Nimekuja kwa amani. Wewe mtu una thina ke babwe? Wewe mtu una thina. Wewe mtu una thina. Sasa shida iko wapi? Hata kamera angalia. Niwaulize. Wewe mtu una thina aje? Wena thina? Wena thina? Wena thina? Mtu una thina aje? Wewe sawa? Mama ongee. Shida hapa ni security iko wapi?
Sasa shida iko wapi hapa? Mama, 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 mama,
Okay.
Watu watoke hapa. Watu watoke hapa. Hakuna mkutano. Hakuna mkutano inaruhusiwa hapa.
Yeah.
Tunakusikia kwa nini sasa?
Hakuna mkutano inaruhusiwa
Si mzuri bwana, wacha, wacha. Wacha kutupigia, hakuna shida. Kila mtu wewe, wacha kutupa. Usitutupie.
Mnataka kuua mama. Unataka kuua mama na tear gas unarusha hapa. Huyu ndiye anataka kuua mama. Unataka kuua mama. Yaani mama ana fujo unamrushia tear gas hapa hapa tu. Hebu angalia. Hebu Ruto angalia vile askari anafanya. Sisi hatuna fujo. Hawa ndio wanaharibia Ruto serikali. Serikali ya Ruto, hawa ndio wanaharibu askari kama huyu. Sasa mama anafanya fujo, unamrushia tear gas ya nini? Huyu askari anaweza tear gas ya nini? Unapiga mama na tear gas, ana fujo. Unapiga mama tear gas na ana fujo. Mama ana fujo, unampiga tear gas. Hapana. Mnaharibia Ruto. Rais Ruto mnamharibia. Ala, oh, unapiga. Ala. Watu uwe basi. Killers tuwe basi.
Kwa nini amheshimu?
Haya, amechukua tear gas zingine, angalia hakuna fujo. Hakuna mwananchi akona fujo, anafungua tear gas ndio hiyo. Ndio huyo anafungua tear gas. Na hakuna mtu akona fujo hapa. Ndio hiyo anafungua kitoa machozi. Na hakuna mtu akona shinda hata kidogo. Ndio hii sasa anafungua.
Mama hana makosa. Hapa mimi nimekuja kwa amani. Unanitupia
Sawa. Hakuna mwananchi akona fujo hapa. Angalia, kiwanja yote iko na amani. Kiwanja yote iko na amani. Lakini huyu askari ameona vema afungue matear gas zake, aanza kurushia watu tear gas. Jamani, hakuna utu. Hata siku ya Mother's Day.
Kila mtu ako na amani. Ananitupia tear gas mimi. Mimi sina
Hakuna kwenda, mwenye anaenda tutashika. Mwenye anaenda pande tutashika. Hakuna kwenda huko.
Na hakuna mtu anaenda.
Madam, wacha kuzonga tafadhali, tumeongea na wewe. Kwa nini hatuelewani?
Nataka kujua ni nani anasema it has been cancelled.
It's cancelled. It has been cancelled. Umeambiwa security team imekuwa cancelled.
Kwa nini? Kwa nini?
Just let it. Security reasons.
Why? Security reasons gani? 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 Kwani hao wanaume ni waoga aje 2027 wananiogopea nini?
It stands cancelled, madam. It stands
By who?
Akikuzuia utakuwa gavana 2027.
By who? By who?
Hii kura hawatazuia. Hii kura hawatazuia. Hii tutaichapa. Huyu Kathuri ataenda nyumbani asubuhi na mapema. Ataenda nyumbani. Kathuri kwani ni nani? Kwani Kathuri ni nani?
Mama aingie kwa uwanja.
Hakuna mtu ako na shida. Angalia hawa watu, niambie nani ako na shida kwa hawa? Nani? Nani ako na shida?
Na mambo ya tear gas yacho hiyo.
Lakini mama tuongeleshe.
Mama tuongeleshe sisi wenyewe. Mama tuongeleshe.
Kwa uwanja.
Mama uko na ukweli ya kuongea.
Tunataka gamu. Hatuogopi. Tunataka gamu.
Kwani Kenya hii kuna watu wako na haki kuliko wengine? Gachagua wanafanya mikutano, mbona huyu asifanye mkutano? Gachagua hakuna mahali aendi.
Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day!
Gachagua si anafanya mikutano. Mbona mama
Ina maikere.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sisi tunakuja kama kanisa. Tunatangaza mkutano wetu wiki mzima. Kwa redio, kwa TV zote. Kama Bishop wa Baita Family Fellowship. Na makanisa mengine yote yanatangaza mikutano, yanaenda kuhubiri. Tumefika hapa tukakuta askari wametuzuia. Wanasema ni orders from above. Wamepewa order ya kusimamisha kama na asihubiri. Nataka kutangaza hivi. This is not a banana republic. Kila mtu ako na haki na injili iko na haki ya kuhubiriwa. Ni makosa gani mimi kama kiongozi nimefanya? Wengine wanatembea wakihubiri, wengine wanaweka mikutano, lakini kwa sababu ya siasa ndogo ndogo, siasa ya makateo, siasa ya wasiopenda amani, wananizuia kuweka mkutano hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana wetu walio hapa na hata kina mama, kuna watu wa fujo wako hapa kweli? Kuna watu wanahitaji kupigwa tear gas hapa? Mbona yule askari anaturushia tear gas? Kuna mtu ako na fujo? Sisi ni rioters. Hakuna mtu ako na fujo hapa. Tumekuja kwa amani, lakini nakuta askari wanatumia mamlaka yao vibaya, wanaanza kunipiga tear gas, wanapiga watu wetu tear gas. Na mimi nataka kusema kama Bishop wa Baita Family Fellowship, hii ni dhuluma na hii si vizuri, na hiyo siasa ya Kathuri Murungi na MCAs ishinde isishinde. Wamechukua kiti yangu nikanyamaza. Sasa wameamua ati sitatoka nje kuhubiri. Injili iendelee ama isiendelee? Kabati kabati, kaende kaende, kabati kabati. Na mimi kama kiongozi sitatishwa na mtu. Hata mkuje na matia kazi ya 1000, sitatishwa na mtu.
Na leo ni Mother's Day, leo ni Mother's Day.
Na leo ni Mother's Day. Nilikuwa nimekuja tuombe na kina mama, tuombe na vijana wangu, niombee watoto wangu, lakini nimezuiliwa na magari. Unaona vile imefunga barabara, ati wamepewa order na politician. Politician akitaka aweke mkutano yake kwake na pahali nyingine, lakini kuzuia mama mmoja tu, ati wanaume wote wa siasa wanasumbuliwa na mama mmoja tu. Aibu kwao. Injili iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Na kwa sababu wanadai ya kwamba kuna insecurity, na mko hapa watu wangu, kuna amani ama hakuna amani? Ngoja kidogo, ngoja, ngoja. Tunataka kuuliza swali ndio kamera iangalie. Nyamaza. Ngoja. Nataka kuuliza nyinyi, kama mnaona kuna amani, kethira iko kuona kwina thiri, ukia ni njara ndeguru raia yote mamlionane. Hiyo ni amani ama si amani? Ni amani ama si amani? Fujo iko wapi ya kubebewa tear gas? Iko wapi?
Hapa na hakuna watu wanaleta furugu. Inuani mikono, kamera zione na dunia yote ione kuna amani. Hiyo ndio amani iko hapa, hiyo ndio amani iko hapa. Lakini mnatuzuia kuweka mkutano. Na Rais President Ruto, tulikupatia kura nyingi sana, hasa mimi kama kiongozi pamoja na Profesa Kindiki, na hatutaki kupatiwa zawadi aina hii kama kina mama. Wakina mama ni wa kulindwa, wakina mama ni wa kuambiwa mambo polepole, si wa kubebewa matear gas. It is very unfortunate today. Kwani mnaweza kurushia mtu mawe akija umekuja kuhubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwena thiri aja akuri antu bandu bari aja kwi muntu ondu ori aja inya abakuga kwina fujo, kwina fujo aja. Sasa mmefunga uwanja. Biblia inasema walipomuua Yesu walidhani injili imeisha, lakini bado itaendelea katika jina la Yesu. Makarena ongea kwa hiyo gari. Patia Makarena mic.
Mother's Day.
Sasa unanyang'anya mtu mic kwa nini? Ameenda na microphone.
Hata ukichukua mic tutaongea.
Sasa
Serikali
hiyo itaendelea. Siweka mic tuende basi.
yeah. Lazima tutaendelea. Yeah.
Ala.
Tunataka kwa maisha yetu,
Leta mic tuende.
kwa sababu kabisa serikali hii mkutano ni ya amani, ndio iko na walemavu, ndio iko na akina, lakini napigwa vita. Na nataka kuambia askari wetu wale wanatumika hapa, hakuna above the law na hakuna sheria imetoka juu. Hata sisi tunajua kuongea na wakubwa, lakini tunataka kuambia deputy president wetu, tunataka kumwambia president wetu, mama ako ndani ya serikali na mnampiga. Wale wako nje ya serikali hamuwapigi. Tunataka kuambia serikali hapa, mama atafanya mkutano na mama atafanya Mother's Day. Hapa
Wewe wacha hiyo, wacha fujo. Wacha wewe usiguse hiyo vitu wewe.
Mother's Day, hapa Mother's Day, piga vijana.
Unataka kuharibu vyombo. Unataka kuharibu vyombo yangu my friend. Who are you? Unagusa vyombo yangu wewe kuwa nani? Unataka kuharibu vyombo? Shame on you. Shame on you. Hapa tunalala hapa leo mtu uwe.
Niaje mnafanya
Brutality against mothers. This is Mother's Day. Na hii ndio zawadi mnapatia kina mama wa Meru. Brutality against mothers. Mama ana fujo, angalia vile wanafanya mama. Angalia vile askari wanafanyia mama. Askari wanaume, wanaume kamili ndio wanamwarasi mama siku ya Mother's Day. Kenya yote ione ijue. Leo tuko Mother's Day, Meru, Igoji, na hapa imekuwa fujo ya askari.
Mkutano wa amani, askari ndio wamekuja kuharibu. Tuko ndani ya Igoji. Angalia vile wanasukuma mama. Angalia mwanaume, wanaume kusukuma mama. Askari wanaume, askari wanaume wanasukuma mama. Askari wanaume wanasukuma mama. Hey, usiguse mama matiti, wacha kugusa mama matiti wewe. Wacha kugusa mama matiti wewe. Askari mwanaume hafai kugusa mama. Unagusa mama kwa nini? Usiguse mama. Acha kugusa mama. Acha kugusa mama. Ala. Ala, unasukuma mama. Angalia vile anapiga mama. Unasukuma mama. Askari anapiga mama. Askari anapiga mama.
Mama ingia kwa uwanja.
Askari anapiga mama.
Mama ingia kwa uwanja, kama watu ingia kwa uwanja. Mama ingia kwa uwanja kama
Mama, mama, mama.
Mama ingia kwa uwanja. Mama ingia kwa uwanja. Mama ingia kwa uwanja. Atuongeleshe na atuokolee.
Ilikuwa mapema sana.
Eh.
Saa 2. Na nikawaona wakisema
Na kama walimfukuza wanamuogopea nini kama walimfukuza?
Eh.
Alafu Gachagua anafanya mkutano kila mahali.
Na mama leo ni happy Mother's Day, mama asizuiliwa kuongea. Tafadhali.
Hakuna.
Wacha mama ongee. Mama. Umeenda nini? Peleka gari karibu, peleka gari karibu.
Kabati kabati. Kaende kaende. Bwana asifiwe. Tumekuja kama kanisa. Leo ni siku ya Mother's Day. Na nilitangaza mkutano wiki moja iliyopita. Nikamjulisha County Commissioner. Nikaandikia OCS wa Igoji barua. Nikawaambia nitakuja hapa leo kubariki kina mama, kupea kina mama ng'ombe, kupea kina mama vitu na kubariki wajane na watu wa disability. Ajabu tumekuta kumefungwa pale.
Ati insecurity. Kuna insecurity iko hapa? Nyinyi ni watu wa amani. Nyinyi ni watu wa amani. Kama nyinyi ni watu wa amani, onyesheni kwa mkono, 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 kwa mkono. Baje tuli antu barere. Kakwe mikoro ere aja. Kwe mikoro gwetu tia ngazi aja. Tuli antu barere. Na no tuitotegeri Kenya mzima. Media zote ziko hapa. Sisi ni watu wa amani. Tuonyeshe dunia mzima sisi ni watu wa amani. Kabati kabati. Kaende kaende. Na ndekethira barampengere gitine. Bandigiri nyakuunjia. Bampenge gochi. Baragwatanira bonthe bajukia giti giakwa. Bila tukwenda i maendeleo. Tutikwenda askari batia ngasi. Turienda barete maendeleo gochi. Tore Kawira ndirareta maendeleo. Kwa siasa cia bakathuri na kubanga antu na ma MCA tumesema ishindwe isishindwe. Ishindwe isishindwe. Kabati kabati. Na hakuna muoga hapa. Hakuna muoga. Kwa sababu katika nchi hii kila mtu ako na haki. Hasa mimi bishop niko na haki ya kuhubiri kila mahali. Bora tu nimepeana notice. Na nilipeana notice siku 7. Alafu wakuja waambia ati mama asiweke mkutano. Ati huyo mama ako na watu wengi sana. Ati akikuja Igoji watu watatoka. Ibakariba antu betu. Ogwa ibwambi. 2027 igakinya. Na toka hapa tu. Kabati kabati. Nataka kupatia ndugu yangu Makarena aongee kwa dakika moja.
Happy Mother's Day. Batwe kira turwamite nakio imami wetu twirwamba na Kawira mwanka acokerwe kiawe. Batwe tendwe ngetene ona thirikari ndwira twenio itutegerwe gitu na mbere Kathuri Kawira karaya na into akanekanire into nawe ni asikari utwejeretia ngazi maikrofoni iyo ni asikari kwa inya nontu kari wonigera mbamba kuwa na utai thirikari itumena nkurigenya ni thimo waita muntu ukira na rie mama akarita gwewe na tutieterete 2022 mama acokete na kiawe nontu achuni atiyete ibana bakuwa mama acokete na kiawe royo tukathiũrũrũka Meru County twibera mama acokwete na kiawe kira kwenda kuthiria nkiuga iki ndirenda kuromba mwana wetu Kithure Kindiki, ndirenda umwire president wetu, na nataka kuwaambia hii kwa Kiswahili, sisi hatuna vita ingine na serikali. Ile vita tuko naye ni kiti ya mama irudi kwa mikono yake. Mnakubali kiti ya mama irudi? Mtaogopa mtu yeyote? Kwa hivyo hata wakuja na tear gas, wakuja na nini, kiti ya mama mpaka tutairecover. Na nataka kuwaambia safari imeanza leo. Hii Meru haitakalika. Waita askari Mombasa, waita askari Marsabit, kwa sababu tutazunguka Meru juu walidanganya president. Wakadanganya president, wao ndio wako na watu. Nyinyi mko na mama ama mko na wezi? Onyesheni serikali mko na mama. Mko na mama. Mko na mama. Kwa hivyo Ruto ameona mko na nani? Na mimi sitasurrender. Leo hii ni kiti imekwama juu mimi ni driver. Siku hiyo ingine nakuja kama nimebebwa. Nitaanguka na tumbo hapo mbele ya mama mpaka tushinde hii kiti. Na nataka kuambia askari wetu mkae mbali na mama. Mama amechungwa hata wewe na serikali kwa sababu mkubwa yao anasema hakuna askari ametumwa hapa kupigana na mama. Askari wametumwa wachunge mama, gavana ambaye alichaguliwa. Tuko na mama ambaye amechaguliwa na kura. Ile gavana Bonoko, hiyo gavana Bonoko wanatuletea ande kwa huko. Etagathigerioro inabwa bantu athingia nau. Asanteni kama maborerie.
Kabati kabati. Kaende kaende. Kila.
Mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! Harambee! Gavana ni mama. Kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! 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 Sasa hao wanasema ya kwamba nyinyi ni wakora, nyinyi ni wakora. Kuna insecurity hapa. Si nyinyi ni watu wa amani? Mbona tusikubaliwe kuweka mkutano? Hiyo ndio swali namba moja. Wamesema hapa ni wakora tupu. Hapa kuna insecurity. Ukiangalia kila mtu hapa, kila mtu hapa wamekuwa wakifukuza kina mama kutoka asubuhi kwa ile pande na kwa hii pande ingine, wanazuilia kina mama kuingia kwa mkutano. Leo ni Mother's Day. Nilikuja niombe na kina mama, nibariki kina mama, nibariki mahasura, nibariki watoto wangu. Wamefunga barabara pale, wamefunga ingine hapa. Kuna mkora ako hapa kweli? Wanadanganya nani? Nikiwa pale wamenirushia tear gas. Mimi ni riota, mimi ni mtu wa fujo wa kurushiwa tear gas. Saitani ashindwe. Kabati kabati, kaende kaende. Na hao akina Kathuri na kina Mbonoko yake na wengine walisema ya kwamba mama akikubaliwa kuweka mikutano itaonekana ako na umaarufu. Wananiogopa kwa sababu ya kura za 2027. Wanaogopa mama, wangoje kwa debe, waache uoga, ni mapema. Na hakuna mtu atanizuia kaunti hii ya Meru kutembea. Nitatembea usiku, nitatembea mchana. Hii mkutano nilipeana notice kama vile sheria inasema, 1 week, wiki moja mzima. Ati leo saa 4 ndio wanasema tusiingie pale. Shaitani ashindwe. Ninaomba president wetu William Ruto, maana naona National TV ziko hapa, naona TV National ziko hapa. Nataka kuomba rais wetu William Ruto, sisi kama kina mama tulisimama na wewe tukakupigia kura kwa sababu ya sera yako moja, utasimama na kina mama. Lakini leo mimi kama bishop, wale wananipiga tear gas, wanatufukuza kwa uwanja. Tumefanya makosa gani kama kina mama? Nilichukua kiti yangu nikasema ni sawa. Nilipewa kura na wananchi zaidi ya 200,000. Mkachukua na mlango ya nyuma. Ati sasa hata kutoka nje sitatoka. Shaitani ashindwe. Na kwa sababu askari na timu yao wamezuia, sisi tutaenda nyumbani. Kathuri Murungi na Makatero akuje aombe hapa kwa hii uwanja. Tungoje wakuja wabariki watu kwa maombi. Tufanye nini? Kuja ndugu yangu tuambie tufanye nini? Naona Citizen imefika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Antu bego jina babui. Murungu atunengere mutethia. Ende Kathuri onto Murungi. Ngugi yawe ni kurita mbeca antu agutethia nkia akeja kuburaga. Akuraga antu ndene Meru. Akirwa na Mamoju. Mamoju ni wogugutethia antu. Ni bwiji akirite antu babaingi ndene ya Meru. Bakwiangana nawe mwanka bamutunya giti kiawe. Akuromba kanya ga kwijaja. Kwija kwaraniria na akari begoji. Kuromba na ekari begoji. Kuromba na ekuru begoji. Ende ngugi yao ni gutumira asikari na nikio tukuria president ategere asikari bawe ndene Kenya batige kuroithia antu baba gutethia antu. Na akethirwa President Ruto na Kindiki deputy president aumite Meru ni akwenda kura cia 2027 mwananchi wa kawaida ni athuri, mwananchi wa kawaida ni athuri. Na tubere ndene Mount Kenya antu ni bathuri. Hakuna amani iko Mount Kenya, hakuna amani iko Meru. Na huyu mtu anaitwa Kathuri Murungi, tulikufa na yeye miaka 10.
Na tukuru tukue nawe miaka 10 acokire bagwatana na Kiraitu Murungi. Ngugi iria Kiraitu Murungi akandamicite na ya antu ba Meru au nio Kathuri acokire na nio tukuga ndawewe 2027 thaa 2 cia thaa ataenda nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Mama tembea Meru usiku na mchana. Batu turere guku babangite mibango mingi bauga bakaithia kinya ngari ciaku mama nago no nturi muntu wa Murungu na nitugukaretie ni project nyingi upandite ndene yegoji igoro Kathuri Murungi arabandite antu beja kwaria mindiene beja barumana mama ũmwe ũraragia o ati kuririkana mama ni athondekete njira getu ekira maiga ndene ya kuma rĩrĩa mama augaga kuma igita rĩa Vasco Ndamaga kuma igita rĩa Vasco da Gama njira ĩu ĩtarona muntu ũkũmĩtegera. Thaa ici mama aratigire mbeca inyingi atengete iria arĩ mwĩja gũteithia na ciantu irĩrĩrwo maratasini antu betu irĩrĩrwo maratasini na mbwĩre u na bwigue no ntu aba cibitari ikona igwakwa nĩ maratasini na nĩ antu bako itongo bikuoywo ma project isainirwa na mama tugakue nagwe utuku na muthenya abona antu bakwingwaja ni askari kura ici tukaringa utuku na muthenya na niguo gakarira giti kia ngavana batu ni twamuite tene turi kuringira kura tukue MCAs no ntukire urengirwe ni kiama kwithirwo utina kiama nikio kiratumire utunywo giti giaku kwithirwo utina MCA ndene mbunge nikio kiratumire utunywo giti giaku na tuga tukwire turithithie civic education turithiũrũnka kwanja tukira ekuru mama arengirwe kiama na kwaga MCA bakuruta ngugi na nikio tukuga uju 2027 asubuhi na mapema thaa 2 Kathuri nyumbani au wengine nyumbani mwanga tutonyia antu babega ba ukomboa Meru nontu Meru niratekirwo ni magaidi kairi na mama arari akumitekura beumia na mbeca beumia na kila kitu nikio gitumi ukuona kinya askari ya baba batumagirwo igita ria ntongaine Kiraitu Murungi ejaga na bioko akijaga gukinyangithia antu ba kawaida nikio gitumi ukuona nio bacokete rĩrĩa mama arathiũrũkaga gũkũ atejaga na askari antu betu arenjaga bukamũketie na njara nontu arauga atĩrĩ askari andĩki kũruta ngugi ewe mwarimu andĩki kũruta ngugi ewe ndaktari andĩki kũruta ngugi ewe mwananchi niye arie nĩ mantu betu kiu nikio giaturia na nikio giaturia ndene ya Meru na akethirwo Kiraitu Murungi ni ahanire to Kathuri antu betu hao watu wataenda nyumbani mapema. Thank you na mbarikiwe.
Kabati kabati kaende kaende inkwenda gucokeria kairi kenda antu bara beja nyuma berewa ndokere kuma rukiri na tutangazite mucemanio kiumia kionthe twauga tucemanie Igoji turombe tucemanie Igoji mpe kuru betu ng'ombe bara batina ng'ombe tucemanie Igoji ana betu mandibuti mbanenkere matresi twatwa kiatho narwo kia Mother's Day ngikinya aria ndethira askari baingite na gioko na bangi baingite bakingaga antu kienine ndaboria niki bambira kwina insecurity ndenda kuboria antu begoji kuri antu bathiri kati bathiri bwe bathiri oniani mindia ciothe bwe bathiri bwe bathiri bwe bathiri bwe bathiri bwe bathiri kwina mukora juri aja kwina mwamba uri aja nimbi tukuurirwa na tia ngazi nimbi tugukundirwa tia ngazi kwina amba baba ingi ni bagakundwa tia ngazi na batumirwa askari baba ingi huko Ndumuru kuko na insecurity. Badala ya kutuma askari kwa mama ambaye ni bishop, tumeni askari Ndumuru pande ile.
Ama ika
Ndio kunahitaji askari wengi kama hao.
nacoke monka acokere uria muntu amba kurungama ngari na njukwa
Kabati kabati, mkono mama ama mkono mama, kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
ire
Harambee!
ndenda irungama aja ujo kanyuma gaka acokete aria.
Harambee! Harambee! Kabati kabati, kaende kaende. Sasa askari wetu, nani mkora hapa?
Wenye wamewatuma ndio waongo. Hapa hakuna mkora. Tukubaliwe, tuweke jukwaa, tuendelee na mkutano. Watukubalie, tuweke jukwaa, tuendelee na mkutano. Mzungu, mzungu, uliza askari kama ama tuweke jukwaa ama tuende nyumbani. Maana wameona hakuna mkora wako hapa. Wakisema tuende nyumbani tutatii. Ngoja waulizwe. Mkubwa wenu aseme tuweke jukwaa ama tuende nyumbani. Sitaki watoto wa wenyewe wavunjavunjwe hapa. Na wale kwena omba batetaga. Na wale kwena mikoba batetaga. Ni antu bakirere tio baba watumewatia ngasi. Watuambie. Na huyu mama si wa kutisha tisha vile mnafikiria. Ngoja Timothy, ngoja. Tuambiwe kama tuweke jukwaa ama tuende nyumbani. Arome na intene agua bakuina inu okoro mo ate kwenda nyaye kama mucemanio. Waoga hawa. Waoga. Na waambiwe bado mapambano. Ate bariuga antu begochi abakamatete ibanga kabejete ndwene. Na kathuri ageta karinga thimu na ma MCA jau. Turenda kubera bonthe 2027 no peo. Yote. Tunataka kusikia. Mwangaza usilale. Kawira usilale. Pambano. Tunangojea ripoti kutoka kwa askari. Kwa sababu wako na kiongozi. Ukiwa pale tuambie tuende nyumbani, tutatii, tutaenda nyumbani. Tuambiwe. Itiaja walie. Tweterete ripoti. Katwetere ripoti tugue buria askari bakuga.
Kaende kaende. Kabati kabati. Kamboria kioria kimonto begoji. Kawira iba mwengere gitene kiawe. Kabe no gua niki? Niki nontu bena ogua? Turiona Mheshimiwa Gachagua aritembea Kenya yonthe. Nontu ari na haki ja mwana Kenya. Kawira ati na haki ja mwana Kenya. Kawira ako na haki kama mwana Kenya. Na ekethirwa Kawira na akuthurumiwa abatwe raia wa kawaida. Turiuga atiri, Kawira ibamutunyire giti kiawe tumuete kwa njia ya haki. Na mbere 2027, na munisikize na muweke kwa akili, Kawira kiti yake itarudi kihalali, wapende wasipende. Nekethira Kathuri no cigua narombe giti kia ngavana, wakutana na mama kwa ndebe, ndiye ataona moto. Akwende asikwende, akwende asikwende. Kwa kanisa kurigerua kuthithia crusade Meru eje niki nontu kanisa ya BFF kurigerua kuthithia crusade. Utiumba kwithirwa kwina bamwe bena haki na bangi batena haki. Kwa hayo machache nasema mama, bado mapambano, wapende wasipende.
Kabati, kabati. Tunataka kusikia ripoti ya askari ambao wamesema tusiweke jukwaa. Nani amekuja na ripoti? Kuja mzungu utuambie. Simama hapa utuambie. Na tafadhali, tafadhali, hatutaki tear gas. Kuna walemavu hapa. Kuna wamama wazee hapa. Sisi si rioters na sisi si wakora.
Sisi ni watu wa kanisa, tusipewe tear gas.
Kaende kaende, kabati kabati, endo atukarwa mwanga tukinye mwisho. Yes. Bauga batikwenda jukwaa yikirwa na batina sababu. Bauga batina gitumi kabisa na batikwenda yikirwa. Lakini atuge atiri bagatuchokoza inya twi teka twi simple.
Antu betu, no tubariuga twaika jukwaa bagaturinga tear gas. Mbitikirie ni mpane mbeje ntuku ingi. Mbitikirie ni mpane mbeje ntuku ingi. Mbitikirie ni mpane mbeje ntuku ingi. Gampane nkeja ntuku ingi. Watu wangu ninaomba hivi, maana wamesema tusiweke jukwaa, na tukiweka jukwaa watatupiga na tear gas. Munikubali niende nyumbani, nitakuja siku ingine. Munikubali niende nyumbani, nikuja siku ingine. Nande nkathithia atia Kawira? Natia nkathithia? Butibere nchaende bagetikiria tugaika jukwaa. Sasa tufanye nini sasa? Kabati kabati. Kaende kaende. Na no tokathuri ndigwa na aria ari gakubanga mikora ija. Amwe na ma MCA. Abakubanga mikora ija. Na ngabana uwa mbonoko. Kaba gutubangira uthuku. Burienda mbulagwa kana ntura moyo. Shaitani ashindwe. Burienda kwira Kathuri Murungi atia? Ni mutongeria athithagia uu? Ni mutongeria athithagia uu? Shaitani ashindwe. Antu betu Makarina, twende nyumbani tukuje siku ingine. Ende botebere nchena tibare a? Etani bobere nche batwitikirie tuweke jukwaa. Endeni upembeleze hawa, pembelezeni hawa ndio hawa. Etani bobere nche batwekanya tuweke jukwaa. Etani bobere nche tibare a, endeni. Etani bobere batwekanya tuweke jukwaa. Kathuri peo kati peo. Ipeo kati peo. Ma MCA jau ipeo kati peo. Atongeria bau Katero ipeo kati peo. Waende wasiende? Waende wasiende? Mko na mama? Mmeshikilia mama? Waonyeshe kwa mkono waone mmeshikilia mama, mmeshikilia mama, mmeshikilia mama. Na kwa hayo watu wangu, kwa sababu nawapenda, tutapanga mkutano siku nyingine. Hata ng'ombe zimefichwa mahali ambazo nilikuwa nimekuja nazo, maana walisema watachinja. Imbithite ng'ombe ciakwa ithatu iria nkwijite nacio, mbitikirie ni mbije ntuku ingi batwe kanya. Musungu arembera twite nontu kuri antu bakubangwa aria nyuma, ibakubangwa na antu bakwa bonde mbere, na Mungu awabariki katika jina la Yesu.